Hii ni Mtoro TV.
Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba pamoja na vipindi vya dua, adhkari na jinadi mbalimbali kwa ufupisho. Leo tumekutana lengo na makusudio kujuzana mawili matatu ambayo kwayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakaa sawa sawia. Na hapa kama mnavyoona tuko na msahafu ambao ni Qurani, ambao ndani mwa Mwenyezi Mungu anasema kitabu hiki hakina shaka. Na kwa kuwa kitabu hiki hakina shaka, tunakuwa tunadodosa mawili matatu na ambayo kwayo yana faida sana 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 kwa upande wetu. Ndugu zanguni, leo nitazungumzia hili swala la majumba yetu. Baadhi ya majumba yamekuwa ni mtihani, yani magomvi mara kwa mara, ima mke anamkorofisha mme au mme anamkorofisha mke, au watoto wanakorofisha wazazi wao, au wazazi wanakorofisha watoto, yani imekuwa vagalant. Sasa tatizo hili huwa linasababishwa na vitu mbalimbali. Baadhi huwa ni mizimu au mashetani au hasadi au uchawi au tu mtu amepatwa na upepo mbaya, umeona, amekuwa ni mwenye kuwa na hizo hasira ambazo zinapelekea awavuruge na wenzake. Sasa kwa wale ambao sababu ya hayo mambo ni mambo ya Kiswahili, yani maana mashetani, uchawi, hasadi, siri, basi tumia ngaka na chemsha na rashia ndani, au unaweza kuichukua ngaka kijiko kimoja, ukachukua mafuta ya zaituni vifuniko viwili au vitatu, chumvi ya mawe viganja vitatu, ukaliweka katika maji lita 5. Baada ya hapo ukaiacha ikae siku 3. Siku ya 4 rashia nyumba nzima. Ukisharashia nyumba nzima, hayo mauzauza yatatoweka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na pia kama haya mambo yanayosababisha mvurugano ndani ya nyumba, ima ni mtu tu mwenyewe, basi mjarabu hapa wa kurekebisha maneno ya Mwenyezi Mungu haya hapa matukufu. Wanaweza kutumia na ngaka wakaoga, mambo yakakaa sawa. Sasa nakuelekeza pia maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu ambayo yanaondosha magomvi mbalimbali katika majumba. Ni mujarabu, jarabu sana sana, sio na shaka. Ni Surati Buruji ambayo ni sura ya 85. Unasoma kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 9. Kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 9. Usimalize mpaka huko mwisho huku aya ya 22. Aya ya 9 ndio unapoishia. Na utasoma mara 9. Na kama utaweza, kama pawa yako inakuruhusu, utakuwa unasoma kila ukifika aya ya 9 unairudia mara 9. Umeona? Kwa hiyo unasoma kila ukifika aya ya 9 unairudia mara 9. Kila ukifika aya ya 9 unairudia mara 9. Bi maana nani, kuanzia hapa aya ya kwanza mpaka aya ya 9 kwa utaratibu huu utasoma mara 9. Lakini kila ukifika aya ya 9 na yenyewe utairudia mara 9. Kama utaweza hivyo itakuwa bora zaidi. Kama utaweza, unaweza kusoma tu mwanzo mwisho, yani hapa kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 9 unarudia tena aya ya kwanza mpaka ya 9. Kwa namna hiyo pia inafaa, inajuzu, inatoa majibu mazuri kabisa. Ukiweza zaidi soma aya ya kwanza mpaka ya 9, aya ya 9 ikariri mara 9. Inaondosha magomvi ya aina yote. Ni kupe tanabuhi, usizidishe ukaja aya labda ya 10 au kafika mpaka mwisho, hapo unakuwa umezidisha ugomvi katika nyumba. Umeona? Cha msingi we soma kuanzia ya kwanza mpaka ya 9, na pia usifupishe, yani usifanye kwamba ukasoma iwe mara 7 au ukasoma mara 8, hapo ugomvi unabaki pale pale. Kinachotakikana usome mpaka aya ya 9, halafu pia usome kwa idadi ya 9. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeepusha hiyo nyumba, kama ilikuwa na migogoro, magomvi, watu hawaelewani, hawaishi vizuri, basi magomvi yote yataisha, kero zote zitaisha, watu wataishi kwa raha, mstarehe, kwa amani kabisa. Yani mjarabu, mjarabu, mjarabu.
Hii kama una hayo manani makesikesi matatizo hayo ya nani ya magomvi katika nyumba, soma, utakuja kuleta mrejesho, kwa sababu haya maneno ya Mwenyezi Mungu ni maneno safi matukufu ambayo hayana shaka wala makando kando. Umeona? Ndio maana tunakupeni habari na kukujuzeni mtumie ili muweze kunufaika huko mliko. Japo baadhi ya watu tumewafundisha mti mkuu wakaanza kuongopea watu kwamba mti mkuu unapatikana Iringa, mara wakaanza kuongopea wanasema kwamba wamefundishwa na mzee Malagarasi, uongo uliopichuka mipaka kabisa. Kwa achaneni nao kwa sababu ni waongo. Sisi tunakufahamisheni mambo yaliyo mazuri na sahihi na mema ambayo kwayo mtu ukitumia ulikuwa unatatizika unakuwa ni mwenye kufarijika. Ndugu zanguni, niko wageni, tutaonana katika kipindi kijacho. Hapa niko katika maandalizi ya kukutayarisheni faida nyingine kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.